Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna comment hapa ya Diamond Platnumz ambayo hii comment bwana kamjibu shabiki mmoja. Diamond Platnumz alimjibu huyu shabiki ambaye anajiita ni Ani Malikitonga, na Ani bwana alimwambia Diamond Platnumz kwamba Diamond asivyo amekuwa na adabu, hashikani shikani tena na mademu hovyo. Anasema kwamba you are now matured Diamond Platnumz, big up yourself. Huyu ndicho alichokiandika, anajiita Ani Malikitonga. Anamwambia Diamond Platnumz kwamba ana adabu sasa hivi, kashakuwa mkubwa, anajiheshimu, hashikani shikani tena na wanawake hovyo kama ambavyo ilikuwaga zamani. Sasa Diamond Platnumz alimjibu huyu shabiki ambaye ni Ani Malikitonga kwa kumwambia kwamba kushikana na mademu ni sehemu ya kazi yangu. Kushikana na mademu ni sehemu ya kazi yangu ilofanya kila demu niliyekuwa naye anijue, hivyo usifikiri nitaacha leo wala kesho. Diamond Platnumz anakwambia kushikana shikana na mademu ni sehemu ya kazi yake ilofanya wanawake wake wote kuanzia aliyenaye sasa hivi mpaka na maeksi zake wote. Anasema kwamba hiyo kazi ndo ilifanya hao wanawake zake wote wamjue. Anasema hivyo huyu shabiki asifikiri kwamba Diamond Platnumz anaweza akaacha kushikana shikana na mademu leo wala kesho, na hakuna mwanamke yoyote wa kunifanya niache hilo, kwamba hakuna mwanamke yoyote atakayekuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz atakayefanya Diamond Platnumz aache kushikana shikana na mademu. Anasema kwamba ni sehemu ya kazi yangu hiyo na siwezi acha kwa sababu ya kima mmoja akaongea. Manake anasema Diamond Platnumz kwamba hawezi kuacha kwa sababu yuko na mwanamke, let's say yuko na mwanamke katika mahusiano na huyo mwanamke kaongea eti oh, bwana mimi Diamond Platnumz naona acha kushikana shikana na mademu. Anasema kwamba siwezi kuacha kwa sababu ya kima mmoja kaongea. Anasema kwamba wakati yeye mwenyewe kilichomleta kwangu ni nyegezi baada ya kuona hizo klipu za mimi kushikana shikana na hao mademu. So anasema wakati yani hawezi kukatazwa na mwanamke yeyote ambaye yupo naye kwenye mahusiano, wakati huyo mwanamke yeye ambaye yupo naye kwenye mahusiano alikwenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya hisia zake kumpanda baada ya kuona klipu za Diamond Platnumz akishikana shikana na hao mademu. Kwa hivyo anaamini kwamba wanawake wote ambao Diamond Platnumz yuko nao kwenye mahusiano manake ni wamekuja kwa sababu ya wao kushikwa na hisia baada ya kumuona Simba la Masimba anashikana shikana na hao mademu majukwani. So wakapenda michezo yake na wakaamua kumfata na kujirengesha kwake na yeye akapita nao. Kwa hiyo anasema hawezi kuacha hiyo kitu, iwe kwa dawa, iwe kwa uchawi, iwe kwa nini, hawezi kuacha leo wala kesho. Ni kazi yake, na wanawake wote ambao yuko nao wamekuja kwake kwa sababu ya kushikana shikana na mademu ambao huyu shabiki anasema eti Diamond Platnumz asivyo amekuwa hashikani shikani nao. Sasa komenti za watu ni nyingi, huyu akaja akasema mambo ni ya moto hapa kiukweli. Komenti za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba wapi king'ang'a, mna uhakika huyu ni Diamond mwenyewe? Huyu akaja akasema Diamond, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba nikisema wanaume wenye hela wanadharau waga mnabisha nyie, hii kitu inauma isee. Vaa viatu vya Zuchu, bebi wako anaongea hivyo hadharani na hana wasiwasi, hajari chochote. Mdada wa watu anapitia wakati mgumu sana. Yakaja akasema kwamba hata hivyo hiyo ni DP ya muda sana, kwa sababu kwamba hii comment ni ya kitambo kwa Zazi Boss Ready, kwa sababu kwamba Zuchu aliambiwa na Zari ila hakusikia, so wacha mkute. Huyu akaja akasema kwamba kabisa inauma sana ise. Anasema kwamba Anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema kima mmoja amekuja kwa ajili ya da, anasema so sad I say. So huyu hapa anasema kwamba pale ambapo Diamond Platnumz akasema kima mmoja, siwezi kuacha kisa kima mmoja. Akasema wakati yeye mwenyewe amekuja kwangu kwa ajili baada ya kushikwa na hisia, baada ya kuona clips hizo nikishikana shikana na hao mademu. Huyu akaja akasema kabisa inauma ise. Huyu akaja akasema kwamba mi nadhani hiyo sentesi ya kima mmoja anamsema huyo aliyekomenti. Huyu akaja akasema kwamba hapana, huyo kima mmoja ni mwanamke aliye naye kwenye mahusiano. Huyu akaja akasema eti kima mwenye nyegezi. Anasema kwamba utafutaji una mambo mengi sana, cha kufanya ni kuvumilia tu. Kwa sababu kwamba na wanasemaga wanawake tukiwa na hela tunakuwa na dharau. Huyu akaja akasema kwamba ndivyo inavyotakiwa ili dawa iwaingie vizuri. Kwa sababu kwamba bora wali nyama vitani. Kwa hali ilivyo muacheni tu Zuchu, maana alishaambiwa yatapita. Huyu akaja akasema kwamba huenda Zuchu ndo kaandika hivyo. Yasa kwamba aliyajua haya kama hajaingia, kwamba aliyajua haya kama hajaingia, lakini hapa labda alikuwa amesha kwamba kabla hajaingia, ila aliamua kujitoa ufahamu. So acha pambane na penzi lake fake. Huyu akaja akasema kwamba anasema tujifunze kutochanganya mapenzi na kazi jamani, hii inaumiza sana.
To feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.